Hassan Kabunda. Game imemalizika kwa bahati mbaya kwa Namungo, amepoteza kufungwa kwa mikwaju ya penalti 5-4 baada ya dakika 60 kumalizika kwa sare ya 1-1. Labda nini kimekwamisha?
Mimi naona kwa kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama. Mimi naona nafasi tulitengeneza, tulianza kupata sisi goli la kuongoza, wakaja wakarudisha, wenzetu wakaongeza umakini na sisi pia tuliongeza umakini, lakini all in all mchezo ndio jinsi ulivyo, matokeo sasa penalti kama hivyo tuwekea. So unajua penalti zina mwenyewe, wanatoka watu wakubwa huko duniani, sembuse sisi bwana. Bahati mbaya imetokea, basi ndio lisikia hao.
Licha ya kupoteza mchezo huu lakini umetoka nyota mchezo. Kwako ni fahari kiasi gani?
Kwa mimi napenda sana kupongeza kwa sababu tangia nianze kucheza mashindano haya, mechi ya kwanza nilifanya vizuri, mechi ya pili pia nikafanya vizuri nikafunga, lakini kwa bahati sio ya kwangu, lakini hii pia nimejituma tena nimepata bahati. Haya, nashukuru kwa
Unadhani kwa hiki ambacho kimefanyika hapa katika uwanja wa Amani, unaliona wapi soka la Zanzibar katika nyakati hizi?
Kiukweli yani nisiongee kwa uongo. Yani nimefarijika kucheza mashindano haya, yani naona kabisa ni kwamba wanazidi kuimprove, yani kuwa kama soka letu kule la Bongo.
Labda unaona utofauti gani Mapinduzi Cup iliyopita na hii ya mwaka huu?
Mapinduzi Cup kila siku inavyozidi kuna nikuja ina watu wanazidi kuwa imara, wanazidi kuboreka. Ni hivyo. Sawa.